Na mtazamaji, hicho ni kionjo tu. Taarifa hii kwa kina kwenye makala yetu siku ya leo tutakuwa tunakupakulia mwendo wa saa 3. Endelea kufuatilia tukujuze mengi zaidi kuhusiana na mauaji ya Sniper, mwanablogu kutoka kaunti ya Meru ambaye mwili wake ulipatikana baada ya kuuliwa kinyama katika kaunti hiyo. Tuangazie mengine. Wanaharakati Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire wa Uganda hii leo wamesimulia kwa pamoja kwa mara ya kwanza kuhusu yaliyowasibu kizuizini nchini Tanzania. Wawili hao wamesimulia kupitia mateso yakiwemo dhulma za kijinsia na kupigwa na maafisa wa usalama wa Tanzania. Wawili hawa sasa wanataka maafisa hao wa polisi waliohusika katika mateso yao wakamatwe na kufunguliwa mashtaka. Sheila Chelangat na taarifa hii kwa kina.
Kwa takriban siku 3, Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire wa Uganda walikuwa kizuizini nchini Tanzania, na walipoachiliwa huru, wawili hawa walionekana wanyonge, wakitaja kupitia mateso mikononi mwa maafisa wa usalama Tanzania. Kwa pamoja hii leo walimwaga mtama wa kilichowasibu.
Said that they're going to teach me a lesson I'll never forget. At that session is where they said they're going to rape Agatha. That guy called Mafwele said he's going to rape Agatha. We stayed there for a couple of hours between, I think, 6 and 8, the slaps, the beatings. And then the lawyers were chased away and were told if they don't go, they'll be investigated.
I know people who say it seems fear is not in Agatha's DNA, but I was afraid. I first got afraid when they blindfolded us. I think I had a moment of almost a panic attack because always my fear was being tortured.
Wawili hawa waliwekwa kizuizini ambapo sasa wanadai kupigwa na kudhulumiwa. Kwa Boniface Mwangi, kumbukumbu ya yaliyomsibu yalikuwa mazito sana, akijawa na majonzi alipokuwa akiyasimulia.
Then they say Asante Samia, Asante Samia. So I say Asante to their president. Then they push hard and then it out again. I did that. And I started bleeding.
Yeah, so they tie my legs, my arms to my legs, and they also put something wood, like a stick in between, and then they carry me upside down like that. And the rest is everything they did to Boniface.
Wanaharakati hawa sasa wameapa kuwachukulia hatua za kisheria maafisa wa usalama wa Tanzania.
It's what kept me going in that situation. I was feeling so much pain, and that whole night I asked, but what did we do to deserve this?
Baada ya siku kadhaa kizuizini, Boniface aliachiliwa na kupatikana mpakani wa Kenya na Tanzania eneo la Horohoro, huku Agatha akipatikana katika eneo la Mtukula.
To us is, it breaks me. I'm not the same, but I know I'm going to heal. And I wanted to share this because we have decided we shall not be silenced.
Boniface Mwangi na Agatha waliondoka katika nchi zao kuelekea Tanzania kwa nia ya kufuatilia kesi dhidi ya mwanasiasa Tundu Lissu ambaye anakabiliwa na kesi ya uhaini. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.